Wa Mama Samia oye! Wataweza kweli kupambana nasi? Hata wakiungana, matusi kututukana, na Samia mama lao, na Samia mama lao, CCM chama lao, vijana kaka yao, kizi vijana wao, vijana oye! Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Rungwe, kakaangu Antoni Mwangomo, na viongozi wote mlioambatana kutoka ngazi ya wilaya, wale viongozi wote tulioambatana kutoka ngazi ya mkoa, ndugu mwalimu mkuu na walimu wengine tulioko pamoja, wanafunzi hamjambo? Marahaba. Ndugu wanafunzi, mimi kwa majina naitwa Yassin Ngonyani kama ambavyo wamenitambulisha viongozi wenzangu. Mimi Yassin Ngonyani ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini leo nimefarijika sana kukutana na nyinyi wanafunzi kutoka hapa shule yetu ya Tukuyu. Kwanza kwenye serikali ya wanafunzi, nilipofika tu chuo kikuu, kitu cha kwanza nikaanza kufanya siasa za chama chuo kikuu. Na kwa bahati mbaya zaidi, namuona huyu hamasa wangu. Nikiwa chuo kikuu, mimi nimesoma na degree ya sheria na huyu naye nilikuwa nasoma naye sheria. Kwa hiyo tukagombea mimi na huyu, nikampiga nikamshinda. Kwa hiyo tukafanya siasa na baadaye kuja kwenye serikali za wanafunzi tukafanya pia siasa, na baada ya hapo chuo kikuu nikafanya siasa kubwa sana ya CCM na mpaka leo nimekuwa mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo kwa nini nimeamua kuyasema haya? Kwa sababu naona akina Mama Samia wanaokuja mko hapa, akina Dr. Tulia na waona sura zenu mnaokuja. Mpo si ndio? Mpo si ndio? Wale watakaokuwa akina Mama Samia naomba tunyooshe mikono. Samia oye! Lakini pamoja na hayo, ndugu wanafunzi, mimi leo nikasema nipite hapa kuwasalimia. Kwa nini nimepita kuwasalimia? Kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa sababu Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM nchini Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu nyingi sana kwenye sekta hii ya kimkakati, sekta ya elimu. Na sisi kama wasaidizi wake hasa kwenye jumuiya hii ya vijana na nyinyi hili kundi la idara ya vyuo na vyuo vikuu na kundi la wanafunzi mlioko chipkizi wote nyinyi mnaitika umoja wa vijana, nikaona ni busara pia na hekima nije kuwaletea zawadi na ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais na Daktari Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kuwapa. Sawa wanafunzi? Mheshimiwa Rais amewaboreshea mazingira yenu ya kusoma. Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya kuhakikisha nyinyi wanafunzi mnasoma vizuri ili kesho tuwatengeneze akina mama wengi zaidi wanaoweza kuwa wazalendo, waaminifu, waadilifu, wachapakazi na watiifu kama Mama Samia. Sijui mnanielewa? Lakini wanawake mmetuheshimisha hata ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Nani anamjua Dr. Tulia? Namjua, si ndio? Siku mbili tatu tu zilizopita Dr. Tulia amekuwa rais wa mabunge yote duniani. Tulia oye! Tulia oye! Tulia safi! Tulia juu sio juu. Lakini pamoja na hayo, mnajua hata kwenye hii wizara mliopo, waziri pia ni mama yetu, kiongozi mahiri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, natamani kuambia jambo moja. Nyinyi mabinti zetu mnayo nafasi kubwa sana ya kuja kulijenga taifa hili kesho. Na ili kesho mkubali kulijenga taifa hili, ni lazima leo mkubali kujiandaa. Sawa? Jambo la kwanza, muhakikishe na nyinyi mnajiunga chipkizi kwenye maeneo mnayotoka. Si mnamuona huyu binti? Huyu anaingia kwenye vikao vyote vya kichama na serikali kwenye ngazi kuanzia ya wilaya mpaka taifa. Mabinti oye! Mabinti oye! Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tukasema tuje kuwasalimia na kuwatia shime kwa namna gani mnaweza sasa mkaanza kugombea hata nafasi zenu za ndani ili kuanza kubuild up your political career, kubuild ile career ya kisiasa iliyomo ndani yako. Mnapoona watu wanagombea ndani ya chuo, aidha kwenye social club, mwalimu ameniambia hapa mnazo klabu za wanawake, lakini pia huko uongozi wa serikali ya wanafunzi. Basi wanawake tunatamani, mimi natamani sana siku moja nikija hapa nimkute dada mkuu, dada mkuu ni Obvious dada mkuu lazima hawe mwanamke, lakini natamani nikute ile baraza la mawaziri 95% wote ni wanawake, alafu mnawaacha wanaume ni wawili tu au watatu. Mabinti oye! Mabinti safi! Lakini la mwisho niwasisitize sana, tunayo imani kubwa sana na nyinyi, sawa eh? Taifa hili limewekeza nguvu na jitihada kubwa sana kwa nyinyi wasomi. Wajibu na deni lenu kulitoa hili taifa kesho hapa lilipo kwenda kule tunakotamani lifike, na nyinyi ndio tumewapa hiyo nguvu. Tunaomba msome, sawa ndugu zangu? Lakini tumezungumza na viongozi wenu, tutawatafuta baadhi ya watu, kuna mambo yataendelea, sawa ndugu viongozi wenzangu? Tutakuwa tunawasupport wale wenye mahitaji maalum, wale ambao wanatokana na mazingira magumu sana, sisi tutawaunga mkono, tutawasupport ili kesho wakifika sehemu wanasema CCM ilifanya kitu kwenye maisha yetu, na ndio maana sisi tumekuwa wana CCM kindakindaki. CCM oye! Basi kwa ridhaa yako mwalimu, naona mazingira sio rafiki, tumpate tu mmoja wa kumpa sample kwa niaba ya wengine, alafu wale kama tulivyokubaliana mtafanya sorting out kwenye ngazi hii na ngazi ya A level ili tuwapate kama watakuwa wangapi, ili tuweze kuwasapoti kama mabinti zetu, kama watoto zetu. Mimi pia ni mzazi na nina binti wa kike. Mzazi oye! Mzazi safi! Haya basi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Mbeya wa UVCCM. Kwa niaba ya Tukuyu Sekondari, wana Tukuyu Sekondari, tunashukuru sana kwa ujio wenu. Umetuletea faraja, umetuletea mapenzi, umetuletea elimu. Elimu wanaipata vijana wetu leo hii wataweza kuitumia popote pale waendapo, ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Tunasema tunashukuru sana pia kwa zawadi ambazo mmetuletea na zile ambazo mmetuahidi kutuletea. Tunasema tunashukuru sana uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha idara hii ya elimu katika nafasi mbalimbali. Kwa zawadi hizi tuwashukuru pia nyie kama viongozi wa mkoa, lakini vile vile viongozi wa wilaya kwa kufikiria kuja Tukuyu Sekondari. Zipo shule nyingi, lakini mkasema twende Tukuyu Sekondari. Hilo ni jambo jema sana kwetu, lakini pia tunawaomba tena wakati mwingine pia mkipata nafasi mje tena kwa mambo mengine yanayotukabili hapa shuleni kwetu. Asante, nashukuru sana. Niseme karibuni tena kwa siku nyingine.
Tukuyu yani? Tukuyu yani? Vijana kwa pamoja, kwa pamoja, awi awa awa awi wi wi wi, kwa pamoja. Asanteni. Kwa niaba ya wanatukuyu wote, mimi kama Edigero, dada mkuu wa shule ya sekondari Tukuyu, kwa niaba ya wote naomba tutoe shukrani za dhati kwenu, kwanza kabisa kutoka ngazi kuu ya Mama Samia, lakini pia uongozi wa serikali katika wilaya ya Rungwe. Tunasema asanteni sana kwa hivi vichache ambavyo umeonyesha upendo wenu kwetu, lakini pia ni hamasa kubwa ambayo umeitoa kwetu, ambapo tunaweza kutumia hamasa hii kulijenga taifa kama sisi vijana, ambapo tunasema nguvu kubwa ya vijana ni kulijenga taifa, au sivyo jamani? Ndio. Ya, ni nguvu kubwa sana hakika, ni ndo tegemezi kwa taifa kwa kizazi hiki na kinachoendelea. Ni sawa jamani? Ndio. Hakika hivyo tunatoa shukrani za dhati sana. Mungu awabariki sana kwa hivi mlivyotutolea kwetu. Tunajua ni upendo ni mkubwa sana mnaotoa kwetu. Zipo shule nyingi, lakini imeonyesha upendo mkubwa sana. Hivyo tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.